Tafadhali bonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Baada ya klabu ya Simba kutambulisha jezi zake mpya watakazotumia katika msimu ujao wa 2019-20, basi watani wao wa jadi Yanga na wenyewe hawakuwa mbali, basi na wao wakatambulisha uzi wao mpya ambao wataanza nao kukipiga katika msimu mpya wa 19-20. Lakini leo tutafahamu baadhi ya dondoo chache ili kujua jezi ipi ni ya 2019 na 20, lakini pia jezi ipi ni ya zamani. Basi tukianza kwa jezi ya Simba, hapa tunaongelea jezi ya nyumbani. Jezi ya nyumbani ya Simba ina alama ya Mo Extra upande wa juu ukiwa umeivaa upande wa kulia, ili kufahamu na kutofautisha na jezi zingine za zamani. Lakini pia kuna upande wa chini kabisa kuna michirizi michirizi ambayo na yenyewe inaonekana katika jezi hiyo mpya ya mwaka 19 na 20. So ukikuta jezi tofauti na hiyo, basi ujue sio original. Lakini pia upande wa shingoni na kwenye michirizi kwenye mikono kuna rangi nyeupe. Hii ni kwa zile jezi za nyumbani kwenye klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia hebu tuangalie jezi ya away. Jezi ya away ina vitu gani? Ina dondoo zipi? Basi kama kawaida kuna Mo Extra pale juu upande wa kulia wakati umevaa jezi ile kama unavyoona hapo katika picha. Lakini pia kuna zile mistari midogo midogo mekundu ambayo inaonekana katika jezi hiyo ya away ambayo yenyewe ina rangi nyeupe. Lakini katika upande wa kwenye kola na kwenye mikono kuna rangi nyekundu ambayo inaitofautisha jezi hiyo pamoja na jezi nyingine za zamani. Lakini pia kwenye jezi ya alternate yenyewe ina nembo ya Mo Extra ya mdhamini pale, lakini vile vimistari vidogo vidogo vya michirizi ambavyo vyenyewe vinaonekana kama ni vyekundu fulani hivi ambavyo viko katika jezi hiyo ya Simba. Lakini pia kwenye upande wa kola na kwenye mikono jezi hiyo ina rangi nyekundu ambayo kama unavyoona hapo katika jezi. Lakini sasa hebu tuangalie kwenye upande wa jezi za Yanga, basi kuna vitu gani ambavyo ukiviona unajua kabisa hii ndiyo jezi mpya ya msimu wa 2019 na 20. Tukianza kwa jezi hiyo kwa upande wa mbele unavyoiona hapo, ina mchirizi mkubwa wa rangi ya kijani ambapo umepita katikati, ambapo mbele ya maandishi hayo kwa juu kuna alama ile maandishi ya Sport Pesa ambapo inauweka utofauti wa jezi hiyo na jezi zingine. Lakini pia kwa upande wa juu kulia wakati umeivaa kuna alama au kuna nembo ya GSMO pale ambapo hao wanahusika na usambazaji wa jezi hizo. Lakini pia ukigeuza kwa nyuma, jezi hiyo ina msitari wa kijani ambao umeanzia chini unaenda kukutana na namba ya mchezaji, lakini haijafika mpaka juu. So unapokutana na jezi ya namna hiyo unajua yes, hiyo ni jezi ya Yanga ya msimu mpya. Lakini kwa upande wa mikononi huku kuna mchirizi wa kijani ambao umeshuka kutoka katika shingo mpaka katika mikono huku kwenye mikunjo ambapo unautofautisha na jezi zingine. Lakini pia kwa jezi ile ya away Yanga, jezi yake ambayo ni ya kijani, lakini kwa mbele kuna mstari wa njano ambapo unautofautisha na jezi zingine. So hizo ndio dondoo ambazo tumekuletea leo ndani ya AtherTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Till the next time, na kuambia bye bye.